Picha inaanza na shamla shamla tukimwona dada mmoja kwa jina la Kasima ndani ya shela. Na pale sebleni tunamwona pasta na shangazi yake Obi wakimwagia sifa kuwa atakuwa bi harusi mtarajiwa. Yaani Kasima amenuna tu kama amelazimishwa hivi, lakini shangazi haelewi, anachochea tu.
Nataka ucheze kama siku ya harusi yako ndio leo.
Hehe, sijui kimemkuta nini Kasima mpaka yupo hapa. Basi kuelewa amefikaje hapa, tuna roll back the story mpaka mwanzo kabisa. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya filamu yenye love story na drama iliyotoka mwaka 2025 titled Almost 25. Spoilers ahead, watch out and take care. Basi filamu inaanza tukimwona Kasima akiwa na mpenzi wake Stefan. Yaani mapenzi yameiva kwelikweli. He? Kumbe alikuwa anaota bwana muda wote. Muda kidogo anasikia alarm ya simu. Kucheki hivi saa 4 asubuhi, haraka anakurupuka kitandani na kujiandaa chap. Baada ya dakika kadhaa tunamwona akiwa tayari kuelekea kazini. Haraka tunamwona akiwahi kwani alikuwa amechelewa kazini. Kufungua mlango hivi, he?
Auntie Obi, unafanya nini hapa? Kwani umesahau kuwa nimekuja kwenye harusi ya binamu yako? Oh, na nilikuwa naombea sana nikuwahi, ndio maana nikachukua ndege ya asubuhi kabisa. Naona ndo unaenda kazini mwanangu. Ndiyo anti, basi sawa, ukirudi nataka tuongee. Kwani kwenye hiyo harusi ya binamu yako ndio tutamtafuta mchumba wako huko. Anti, umeanza sasa? Hapana, nipo serious. Kuna kalaana kwenye familia yetu, ukivuka miaka 25 bila kuolewa umekwenda na maji. Na huyo binamu wako anaolewa na miaka 22 na wewe miaka 24. Kasoro mwaka mmoja tu ukafikie kalaana. Shangazi, sasa hivi sitaki mchumba, nimefocus na kazi. Eh, ndiyo. Je, unaye hata mmoja sasa? Sitaki mchumba sasa hivi. Emkemea hilo pepo.
Hehe, balaa hilo. Baada ya mazungumzo haraka Kasima anawahi kazini. Sio muda tunamwona akiingia ofisini kwa kuibiaibia. Mara ghafla anashtuka baada ya kumuona rafiki yake Lucia. Haraka Stefan anaingilia kati. Kuna nini hapa?
Mimi sijui, amenishtua na kelele zake. Nimeshtuka kwa sababu nimemuona hapa. Sikutegemea kukuona hapa, kwani uliniambia ulikuwa kwenye honeymoon.
Ni shangwe balaa baada ya marafiki hao wawili kukutana tena baada ya muda mrefu. Stefan akiwa amepata uhakika wapo salama, tunamwona akiondoka. Basi baada ya mazungumzo wanaendelea kupiga kazi huku wakipeana ubuyu wa honeymoon. Baada ya kazi Lucy anaenda kumpitia rafiki yake waondoke wote.
Shoga, upo tayari? He, mbona mapema hivi? Ndiyo, kwani umesahau? Nimeolewa, nawahi kuhudumia ndoa shoga yangu. Twende sasa. Hapana, mimi bado na kazi kazi, na nikimaliza Stefan atanipitisha nyumbani. Shoga, usiseme tokea lini? Tokea umeenda huko honeymoon na mpenzi wako. Mimi na Stefan tulikuwa tunayajenga huko. Sawa shoga, tutaonana kesho.
Baada ya kazi tunamwona Kasima akiwa ameshafika nyumbani. Akiwa pale anabebika na Stefan tu kwenye simu, na baada ya maongezi anamuaga. Akiwa pale anakutana na anti yake. Yaani akaweka nyingi, hapoi wala haboi.
Unajua nini Kasima? Ndiyo shangazi. Unamjua huyu? Hapana, simjui. Huyu ni mume wako mtarajiwa. Anti, mwangalie mtu mwenyewe, angalia tumbo lake kwanza. Yaani ndani ya hilo tumbo tunakaa watu watatu. Hiyo ni ishara nzuri sana Kasima, kwani anaonyesha ana hela sana. Anti, unajaribu kuniua sio? Hapana, anajaribu kuhakikisha kuwa kale kalaana ka familia akakupati. Anti, mwangalie kwanza. Usiangalie chini Kasima. Achana na tumbo, wewe angalia juu tu. Cheki alivyo handsome. Anti, angalia hata nguo zenyewe hazimtoshi. We mtoto usichague jembe.
Hehe, yaani ni balaa kwelikweli. Kasima ni kukashfu tu, kwani hataki kabisa kuolewa mapema. Basi siku iliyofuata pale kazini Lucia anamcheka rafiki yake tu. Hiyo ikiwa ni baada ya kusikia gumzo lake na shangazi yake. Sio muda tunamwona Stefan akiingia ofisini kwa Kasima. Kasima anavyomuona tu hivi jicho legelege kama vile ameingia dunia nyingine. Haya ndio mambo ya vipepeo tumboni. Yaani Kasima anamuelewa sana Stefan kiasi cha kupata ndoto za mchana juu yake. Mchizi anamshtua Kasima. Kasima,
Ulikuwa wapi tena? Kuna kitu tu nilikuwa nawaza, hata sio issue sana.
Sio muda Lucia anatokea pale na watatu wale wanapiga stori fupi, na baada ya hapo Stefan anasepa. Haikuchukua muda simu ya Kasima inaita.
Halo, unaongea na Kasima kutoka Clay Company, nikusaidie vipi leo? Mambo vipi mrembo, naitwa Frank, nimepata namba yako kutoka kwa dada yako. Samahani, kuna kazi nafanya, nitakupigia baadaye.
Haraka anakata ile simu. Kasima alipagawa sana kupigiwa na mbalabai kwenye namba yake. Hivyo bila kuwaza sana akajua ni hekaheka za shangazi yake kumtafutia mchumba.
Nini tena Kasima? Shangazi kaishaanza kugawa namba zangu kwa watu tayari.
Basi upande wa pili huku tunamwona shangazi akiendelea kuchochea ili Kasima apate mchumba. Akiwa pale anatokea mzee wa nyumba akiomba kuongea na Kasima, lakini anamwambia kuwa Kasima hayupo na ameenda kazini. Mzee mtu anamwangalia sana Auntie Obi namna kama amemuelewa hivi, na baada ya kushtukiwa haraka anajikataa. Baada ya kazi Kasima anarudi nyumbani akiwa amejaa sumu.
Mbona umekunja sura tena Kasima? Shangazi, kwa kweli siku yangu haijaenda vizuri, yaani imeenda vibaya kweli. Sijui kwa nini umegawa namba yangu kwa hao watu. Yaani wanaume watatu wamenipigia sana simu ofisini kwangu leo. Na ukizingatia muda huo nilikuwa ofisini. Hey, kumbe ni watatu tu. Kwa hiyo ni wengi? Ndiyo, kwa haraka haraka wanafika kama 20 hivi. Hey, shangazi, wote hao, si ni usumbufu huo? Mimi siwataki. Kasima, nataka kukuepusha na kalaana mwanangu.
Hehe, shangazi hapoi wala aboi, yani mchumba lazima apatikane. Kasima anachoka sana kusikia hivyo, yani anajaa sumu kwelikweli. Basi siku iliyofuata pale ofisini, Lucia anamshauri Kasima akaongea na Stefan na amuelezee hisia zake juu yake. Hiyo ni baada ya Kasima kumwambia rafiki yake kuwa anamuelewa sana Stefan, lakini mwamba hana habari. Kumbe muda wote Kasima akiwa na Stefan ilikuwa ni urafiki tu. Sema Kasima anamuelewa sana Stefan, lakini ndio hivyo anashindwa kabisa kumwambia. Baada ya ushauri huo mzito ile, baadaye tunamwona Kasima akienda kuongea na Stefan. Wakiwa katika maongezi, anamuomba wapate muda wa pamoja, kwani kuna kitu anataka kumwambia. Bila shaka mwamba anakubali na baada ya hapo anasepa. Basi upande wa pili tunamwona Kasima akiwa amerudi nyumbani. Anapofika pale anakutana na baba mwenye nyumba, hivyo anaongea mawili matatu. Katika maongezi anamuuliza jina la anti yake, then anamuomba amfikishie salamu zake kwake. Na baada ya hapo mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Kimazingira ni kama Fazaus anataka arushe nondo kwa anti yake Kasima. Kipande cha ndani tunamwona Kasima akiwa ananyemelea mdogo mdogo ili anti yake asimsikie, lakini anakamatika kama kuku.
Kasima, hivi umesahau kwamba najua harufu ya marashi yako?
Kasima alikereka huyo, yani hakutaka agundulike kabisa.
Haya, njoo hapa kwenye kochi tuongee.
Hey, yani Kasima ni kujilaumu kama kote.
Je, unamjua dada yangu Sochi, si ndio? Ndiyo anti. Anti yako Sochi alivyokuwa na miaka 22, wanaume wanne walimfuata na kila mmoja alitaka kumuoa, lakini aliwakataa wote. Mwaka uliofuata alikuwa na miaka 23. Walikuja watano wengine wakimgombania, lakini aliwakataa wote pia. Kwa kuwa alikuwa haamini kwenye familia yetu, ukivuka miaka 25 hujaolewa unakwenda na maji. Muulize sasa hivi ana miaka mingapi? Navyokuambia mpaka sasa ana miaka 50. Hana mtoto wala mme. Lakini anti, kila mtu anajua kuwa anti Sochi ni mkorofi. Kwa hiyo na mimi ni mkorofi sio? Hamna anti, nakwambia ni kale kale kalaana ka miaka 25. Mimi sasa hivi na miaka 45 na sina kasoro yoyote, lakini ona nilipo. Sina mtoto wala mme. Nimebakiza miaka 5 tu nimfikie anti yako Sochi. Yaani vyote ninavyofanya ni kukuepusha na msala huu. Pia natunza ahadi kwa mama yako.
Basi Kasima anakuwa mpole na anamsikiliza anti yake. Yaani alipigwa lecture la kuoa kama lisaa hivi mpaka maji yakazidi unga. Kasima hana namna, hivyo anaamua kumtambulisha crush wake Stefan. Baada ya anti yake kujua tu alilukaluka humo ndani. Yaani shangwe kama zote. Basi siku iliyofuata tunamwona shangazi mtu akiwa na pasta pale sebleni.
Anti, nini kinaendelea? Leo ni siku ya kuvaa kama unaenda kwenye shughuli ya harusi. Ndiyo, unaniona mimi hapa? Mimi ndio mama wa bibi harusi. Na wewe nataka ukavae kama utakavyovaa siku ya harusi yako. Haya, nguo hii hapa. Haya, nenda ukavae uje.
Si ndio tunamwona Kasima ndani ya shela sasa.
Nasema leo moto utawaka. Haya, sogea hapo ucheze kama siku ya harusi yako. Leo utacheza kama siku ya harusi yako. Kasima, Fire West, Fire West.
Hehe, walicheza pale ndani. Yaani shangazi mtu shangwe kama zote, lakini Kasima ndo kabisa haelewi somo. Basi siku iliyofuata tunamwona Kasima na Stefan wakitoka out kwenda kupata muda wa pamoja. Wakiwa pale, Stefan anamwambia Kasima,
kuna kitu nataka nikwambie. Nafikiri na haraka Kasima anamkatisha na kusema, nakupenda pia. Wow, hatimaye Stefan, nakuwaza muda wote yani. Wow,
mchizi alipigwa na butwaa hilo.
Nilikuwa namaanisha kusema nampenda mtu mwingine.
Kusikia vile sura ilimshuka Kasima ni balaa. Kasima aliishiwa nguvu kabisa, hivyo haraka kwa hasira akashuka kwenye gari na kuondoka pale. Mapenzi bwana, unayempenda akupendi, usiyempenda na kupenda. Wakipatana wanaopendana ni shida kwa wanaopenda. Basi upande wa pili tunamwona Antiobe akipokea delivery ya vitu kwa ajili ya nyumbani. Akiwa pale mzee wa nyumba anatua na ndinga na haraka anashuka kwenda kuongea naye. Kabla Antiobe hajalipia, mzee mtu anamwambia,
usiwaze, ngoja nikusaidie kulipa tu. Ni shilingi ngapi? Ni 10,000 tu mkuu. Sawa, hii hapa.
Pigo za kifaza kama zote, yani Mr. Ikena anajaribu kuweka mazingira mazuri kwa Antiobe. Baada ya hapo wanaongea mambo mawili matatu akijuana zaidi. Sema Antiobe ndo anaibu kweli kweli, hivyo haraka anaondoka eneo la tukio. Anti anavyorudi hivi, si ndio anamkuta Kasima akiwa amekaa kinyonge. Hivyo anamuuliza nini kinaendelea. Na Kasima anamwambia kuwa Stefan hampendi na tayari ana mwanamke mwingine. Anti mtu anamtuliza mwanaye akimjulisha kuwa kila kitu kitakuwa sawa na hapaswi kuwaza sana kwani bado ana muda. Baada ya msala huo, ile jioni tunamuona Kasima na shangazi yake wakijiandaa kwenda kutembea. Kwa nje pale tunamuona shangazi mtu akimsubiri Kasima ambaye bado alikuwa anajiandaa. Si ndio ghafla Kasima akatokea amevaa madela ya shangazi yake. Antiobe ya kulaza damu kabisa.
Umevaa nini Kasima? Nguo? Mbona umevaa nguo yangu? Tunatembea tu, kwa nikaona nivaa hivi. Hatutembei tu, tunaenda kutafuta mchumba. Watakuonaje ndani ya nguo kama hiyo? Nenda ukabadilishe haraka. Nataka hayo maboga yaonekane leo. Shangazi, si twende tu. Unanijaribu sio? Haya, kabadilishe haraka hiyo nguo kabla sijafungua macho. Haraka nimesema. Tumepewa hayo maboga kwenye familia hii kwa sababu maalum, halafu unataka uyafichefiche.
Hehe, yani Antiobe halazi damu kabisa katika swala la Kasima kuolewa. Haraka anaenda kubadili ile nguo na anarudi. Shangazi yake anavyomuona tu sifa kama zote.
Ehe, umeumbwa ukaumbika. Hayo si ndio mambo sasa.
Na baada ya hapo wanaenda matembezi. Basi siku iliyofuata Father House anaenda kutembea kwa Antiobe. Wakiwa katika maongezi mawili matatu, Mr. Ikena anamwambia,
mke wangu alivyofariki, subiri kwanza, mke wako amefariki? Ndiyo, ni muda mrefu sana. Hivyo nikabaki kuwalea wanangu mwenyewe. Umewalea peke yako?
Ndiyo.
Utakuwa mwanaume mkakamavu sana.
Anti mtu alimwaga sifa nyingi sana pale ndani, na kwenye mazungumzo si akajisahau na kusema kuwa hana mtoto wala hajaolewa. Kwa makini Faza akanoti kale kaupenyo haraka sana. Bila kupoteza muda Mr. Ikena akapindua meza sasa. Ni mwendo wa kumwaga sifa nyingi tu kwa Antiobe. Anti mtu ni kucheka tu, yaani haamini kuwa anasifiwa kama binti mdogo katika enzi zake za ujana. Basi siku zinaenda na tunazidi kuona Faza akiongeza ukaribu kwa Antiobe. Ni kama anahisi anga ya penzi jipya hivi.
Je, wewe unahisi nini? Yaani chemistry kati ya Mr. Ikenna na Auntie Obi ishakuwa perfect combo. Sio muda tunamwona Kasima akifika pale kutoka kazini.
Kasima, karibu mwanangu.
Kasima heshima kama zote kwa anti yake na Mr. Ikenna. Anti mtu sasa.
Kasima, unajua kwamba Mr. Ikenna anajihusisha na real estate kama wewe? Wow, hey, ndio. Hivi uliniambia kampuni yako inaitwaje? Ah, inaitwa Whitestone. Samani, hii Whitestone Developers. Ndiyo, Whitestone Developers. Naimiliki mimi.
Kasima alipagawa balaa, kwani ni kampuni kubwa sana nchini Nigeria na kutegemea kabisa kusikia Father House ndio anaimiliki. Yaani Kasima alipagawa sana akiishia kukenua meno tu.
Basi siku iliyofuata tunaona wakijiandaa kwa ajili ya harusi ya kazini wake. Kasima analalamika tu, anti, nguo inanibana, siwezi kupumua. Ah, twende huko. Leo tutaenda kutafuta mchumba kwenye hiyo harusi.
Ni mwendo wa kumkokota tu mpaka nje ya nyumba. Wanapofika pale kwenye ile harusi, anti mtu anamkutanisha na mbalabai mmoja hivi. Pigo kama za kifaza, maneno kidogo, pesa nyingi. Mchizi anajimwambafai tu masaa yote.
Ah, mimi sikai huku kabisa. Makazi yangu ni Malaysia. Huko ndo nafanya biashara zangu nyingi.
Yaani mwamba hana stori nyingine tofauti na kujisifia tu. Baada ya muda shangazi mtu anatokea na anafurahi sana kuwaona wakiweka ukaribu kati yao. Baada ya hapo anamchukua Kasima na wanaondoka naye wakielekea nyumbani. Yaani mbalabai hana stress kabisa, amechili zake ndani ya bukta na moka matata.
Basi siku iliyofuata Kasima anaongea na shangazi yake kwenye simu
na anamuomba sana aache kutuma namba yake kwa watu wengi, kwani yupo anashughulikia swala la kutafuta mchumba. Yaani Kasima anaona kama anacholeshwa hivi, sio poa. Akiwa pale anatokea mwamba mmoja kwa jina la Jason na anakaa meza tofauti na yeye. Haraka Kasima anamkimbilia baada ya kumuona mwanaume wa pili ambaye shangazi yake amejaribu kumuunganisha naye.
Kaka, naomba msaada wako, naomba uzuge kama mpenzi wangu ili huyu mtu hapo nyuma asinione. Nakuomba, nakuomba.
Basi mwamba anamsaidia. Mshikaji kwa upande wa nyuma anaangaza angaza, lakini haoni mtu maeneo yale, hivyo anaondoka. He, kumbe shangazi mtu alimtagi Mbarabai location ya Kasima ili akamtongoze. Hehe, yani Auntie Obi yupo serious sana na kumtafutia Kasima mme. Kasima anamshukuru sana Jason kwa kumsaidia na msala huo, na baada ya hapo wanapiga story wakijuana zaidi. Mazungumzo kati ya wawili hao yanaenda vizuri sana kiasi cha kutengeneza chemistry kati yao, hivyo wanabadilishana namba. Basi upande wa pili tunamwona Mbarabai kutoka kwenye pati akitokea tena nyumbani kwa Kasima. Kama kawa, anti mtu hajawahi kushindwa kabisa. Hehe, yani jiko lazima liende. Haraka Auntie Obi anamkutanisha Kasima na Mbarabai huyo kwa jina la Ifeanyi, na baada ya hapo anawaacha wazungumze. Hehe, mchizi anaangalia mshedede tu. Stori kidogo, pesa nyingi.
Omalicha, nikubalie ombi langu, niambie tu sasa hivi kwamba nikuoe na uone nguvu ya pesa. Nitakupeleka Malaysia, uhitaji kufanya kazi tena. Kazi yako itakuwa ni kunizalia watoto tu na kuwaangalia.
Sipotezi muda yani. Baada ya yule wa kwanza, sharp sharp wa pili, wa tatu na unafyatua na wanne.
Ukipenda atakuwa wa mwisho. Kazi yako ni kurelax tu, alafu kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa milioni 5 naira.
Hehe, yani Kasima kumwangalia mchizi anaishiwa pozi kabisa. Huyu Mbarabai ana pigo za kifaa za kinoma.
Basi siku iliyofuata tunamwona Kasima akiwa anaongea na Jason kwenye simu. Kasima anamwaga ubuyu wa misala yake na Auntie Obi na anamwambia nisamehe, lakini sina mtu wa kuongea naye. Basi mchizi anamtuliza na anamuomba amtoe out ili akatulize akili yake. Sio muda tunamwona mwamba Jason akiwa amefika pale ofisini kwake.
Haraka Kasima anatoka nje na kuonana naye, kisha wanaenda kula good time pamoja. Yaani mambo yameshaanza kuiva kati ya Jason na Kasima, na ukizingatia Mbarabai Ifeanyi naye anafosi maelekezo kubeba jiko. Basi upande wa pili tunamwona Ifeanyi akifika nyumbani kwa Kasima kwa mara ya pili. Mwamba anajaribu kuendeleza mazoea kati yake na Auntie Obi ili ajizolee jiko. Sio muda Kasima anafika nyumbani na haraka shangazi yake anachochea ukaribu kati yao. Shangazi alimwaga sifa nyingi pale mpaka Mbarabai akatoa hela ya soda. Baada ya mazungumzo, shangazi mtu anamlazimisha Kasima amsindikize mume wake mtarajiwa. Na kwa upande wa nyuma tunamwona anti mtu akihesabu hela tu. Basi ule usiku shangazi mtu anamshawishi sana Kasima kuolewa na Ifeanyi, Mbarabai kutoka Malaysia. Kasima anakataa, lakini shangazi yake anasisitiza kuwa kalaana kapo na hataki kamfikia hata kidogo, kwani amebakiwa na muda kidogo tu kufikia miaka 25. Kasima hana namna, hivyo anakubali kuolewa na Ifeanyi. Auntie Obi alifurahi huyo.
Basi siku iliyofuata tunamwona Kasima na Jason wakila good time pamoja. Wakiwa pale, Kasima anapigiwa simu na Ifeanyi akimtaarifu kuwa amefurahi sana kusikia ombi lake limekubaliwa. Katika maongezi, Ifeanyi anamtumia hela akanunua pete ya uchumba na ajivalishe.
Kusikia vile, Kasima alipagawa balaa.
Samani, si unatakiwa univalishe hiyo pete tena kwa kufuata tamaduni ya kumpigia goti mchumba wako ili umvalishe pete.
Hehe, Omalicha, unachekesha sana. Ifeanyi hajawahi kumpigia goti mwanamke yeyote hapa duniani. Jason kusikia vile alimcheka balaa.
Huyu jamaa na utani, eh? Najivalishaje sasa hiyo pete?
Upande wa pili tunamwona Auntie Obi na Ifeanyi wakiwa wanatoka ndani baada ya kuongelea mipango ya ndoa. Sio muda Jason anamfikisha Kasima nyumbani kwake baada ya lapcha lapcha za hapa na pale. Na kabla hajashuka kwenye gari, mwamba anambusu mkono kumuaga. Kwa nje Ifeanyi anashuhudia tukio zima. Mwamba alikunja sura huyo, hivyo anamsubiria Kasima ili amuulize.
Huyo kijana aliyekubusu mkono ni nani? Ni rafiki yangu tu. Rafiki gani anakubusu mkononi? Kwanza ni nani huyo anaendesha gari la bei Ndogo kama lile. Hizi ni dharau kabisa. Yaani na pesa zangu zote hizi unaniaibisha na mtu wa hali ya chini kama huyo. Mwamba aliwasha moto ni balaa.
Na bidada naye sio kinyonge, akauzima kwa maji baridi. Anti mtu akaona he, huu ni msala. Hivyo anajaribu kuongea na mwamba, lakini mchizi kafyumu ni balaa, na haraka anapanda gari lake na kusepa pale. Baada ya tukio hilo, haraka anti anaenda kuongea na Kasima.
Kasimu, umefanya nini sasa? Huu ni muda wa kujiongeza, kwani tayari umeshafanikiwa kupata mme. Ninavyosema hivi namaanisha huu ni muda wa kuachana nao samaki wadogo wadogo waondoke. Na ukizingatia huwezi ukamlaumu kabisa Ifeanyi. Yeye ni mwanaume, hawezi kukaa kimya akiona mtu anakuchezea wewe. Hasasa mwanamke anayetakiwa kumuoa.
Yaani Kasima anakuwa mpole kama kamwagiwa maji ya baridi.
Na hiyo kesho nataka ukamwombe msamaha. Shangazi, siwezi, sijakuomba, ninakwambia kesho lazima ukamwombe msamaha.
Basi siku iliyofuata kinyonge anamwomba Ifeanyi msamaha. Mchizi hana nyingi, anakubali, lakini anachukua simu yake na kumwambia atamnunulia nyingine ili akate mawasiliano na hao mahawara zake wa zamani. Mwamba pia anasisitiza, na kuanzia leo nikikuona na mwanaume yoyote nitakubonda wewe kabla sijambonda huyo hawala yako. Ile kauli ilimtia ukakasi shangazi.
Huwezi ukawa unanidharau namna hii, na una bahati shangazi yako alikuwepo hiyo jana. Asingekuwepo ningekubonda mpaka ukapoteza fahamu. Umesema? Hey, umechanganyikiwa eh? Yaani unamwambia mwanangu kuwa utambonda mbele yangu? Umenikosea heshima mimi na familia yangu mchana kweupe.
Hehe. Kwa nyuma Kasima anakunja na mikono kabisa, kwani anajua moto unaofuata hapo.
Na kama unamtishia hivi mbele yangu, je, mkiwa wawili, si utanirudishia mwili tu hapa nyumbani?
Hey, yani moto uliwaka pale.
Ifeanyi, naomba uinuke na uondoke hapa. Haukaribishwi tena hapa nyumbani kwetu.
Yaani shangazi mtu aliwasha moto kwelikweli. Mwamba kinyonge anajikataa afu anatembea kidoni sasa. Kasima alifurahi huyo, hugs kama zote kwa shangazi yake. Basi siku iliyofuata Auntie Obi anaenda kuongea na Ikena na anamwaga ubuyu wote wa Ifeanyi. Faza mtu ni kukuna uchebe tu, huku akimsikiliza Auntie Obi kwa makini. Katika moja na mbili faza mtu anamwomba Auntie Obi waoane. Kusikia vile alizima pale pale. Hehe, kale kalaana kameishia kwenye miaka 45. Basi upande wa ndani tunamwona Kasima akiwa anajaribu kumwamsha Auntie Obi. Sio muda tunamwona shangazi mtu akizinduka. Anavyomwona Mr. Ikena tu anazima tena. Hivyo Kasima anamwambia, "Ugaa nenda tu, inaonekana akikuona anazimia." Sio muda tena tunamwona Auntie Obi akizinduka.
Anti, nini shida tena? Ikena amesema anataka kunioa.
Kasima alipiga kelele huyo.
Mbona unapiga kelele? Ndiyo maana alikuwa anakuja sana hapa nyumbani. Inaonekana anakupenda sana eh?
Basi siku iliyofuata haraka Kasima anampeleka Auntie Obi kuongea na Father House. Anapofika pale aibu nyingi. Hehe, si kidogo akimbie tena. Sema Kasima anamrudisha haraka. Mr. Ikena anavyomuona tu hivi akaanza kushusha notes kwa Auntie Obi. Yaani swags fulani hivi za kidoni. Hakunaga mambo mengi kabisa. Basi Auntie Obi anamkubalia Mr. Ikena waoane. Kusikia vile kwa Kasima ni shangwe tu, na baada ya hapo tunaona hugs nzito nzito kati ya wawili hao. Basi siku iliyofuata Uncle Ikena na Auntie Obi wanajiandaa kumtoa Kasima out, kwani ni birthday yake akitimiza miaka 25. Wakiwa pale wanacheka tu na kupiga stori. Mara ghafla Jason anatokea na kumletea Kasima zawadi ya birthday. Yaani Kasima aliona aibu ni balaa. Si ndio mwamba akaanza kushusha mistari mizito mizito pale akimwomba Kasima kuwa girlfriend wake. Kasima aibu nyingi kwelikweli, lakini anakubali. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamilia.